Asante sana. Kwa majina naitwa Sarah Sitati. Mimi ni mzaliwa wa Trans Nzoia, Saboti. Sifa zote ninatembea. Tunapigia Natembeya debe kwa sababu Natembeya huko kwetu ametengeneza sana. Kumechange. Si kama venye mimi niliacha 2017 na 2016. Naona kuanzia mheshimiwa aingie kiti, nimerudi huko barabara kutoka maili 7 tao maili 7 kwenda kuanza Kolongolo, naona iko safi mpaka Endebess. Nilikuwa nikienda Endebess napatana na vumbi kwa hiyo barabara mbaya, lakini venye nimerudi juzi napata barabara iko nywe, lami iko safi. Nabambika sana, pongezi kwako mheshimiwa. Tukirudi side hizi zingine napatana na barabara Kiminini iko sawa, Saboti ninapanda iko sawa. Nimependezwa sana, nimefurahia sana mheshimiwa Natembeya. Shikilia hapo hapo. Sisi Nairobi tutakuunga mkono siku zote na tuogopi, hatutishwi. Tulisema tutatembea na wewe venye ulisema na venye uliahidi wananchi. Hata ukisema sasa unakuja useme unataka president, we are ready. Tutakusupport. Tutasimama na wewe kama Waluhya. Tunashukuru Mungu sababu wewe si baba wa kabila moja. Auangalii tu Waluhya. Tunaona Trans Nzoia County uko na Wakikuyu, uko na Wajaluo, uko na Waturkana, uko na Wakale. Na saizi naona wote wamekuunga mkono, which means you are a good leader. Shikilia hapo mheshimiwa. Nimependa sana na nimefurahia. Nimekwambia vizuri sana, mimi natoka huko. Which means nikirudi home mimi nakuja naona maendeleo iko safi, nikikuja Nairobi naambia wasee maendeleo Trans Nzoia County iko safi. Lakini narudi kwa Mheshimiwa William Ruto. Wewe ni president wetu, tunakupenda sana. Lakini tunashindwa kwa nini viongozi wetu wanashikwa ovyo ovyo, wengine wanauliwe bure, wengine wanashikwa bure, alafu tunarudi tunaambiwa ni abduction. Abduction, mtu anaweza jiabduct. Hata wewe mwenyewe unaweza jiabduct, ujipige, ujipeleke cell. Kwani kichwa chako ni mbaya? Mi siwezi penda ikuwe hivyo, Mr. President. Fanya kitu ambayo uliahidi wananchi. Tukukupatia kura, ukuje ukae pale warasi wa mama mboga, warasi bodaboda, wakiingia CBD ni nayo nayo, Sakaja ako nao bamba tu bamba. Ukikuja mama mboga Kanjo ni kila siku wako hapo, mpaka wanaitisha mama wa njugu, wanawatoanisha. Unataka tufanye nini? Tuishi aje? Ulisema si ni mahustler, tuchape kazi kama hustler, lakini tunaona tu bado tunanyanyaswa na bado tunanyanyaswa mpaka leo. Mr. President, please, mimi kama mama mboga nakuomba, angalia mama wa chini bwana. We ulisema tukae mahustler, si ni mahustler, tunang'ang'ana, lakini bado tunafuatwa mpaka mali tuko. Jaribu kuangalia wamama, jaribu kuangalia watoto, wanafunzi ni hivyo hivyo, tunaitishwa pesa kama kasia. Hakuna kitu tunasaidika, hakuna kitu tumebenefit kwa hii serikali yako Mr. President. Tunaomba hivi, sisi tunataka uweke kila kitu sawa, watoto wakuwe sawa, upange mama mboga, upange bodaboda sector. Imagine wanasema wakiingia CBD, mzee wangu jana alishikwa, alikuja kama yani amenyang'anywa karibu kila kitu, amechukuliwa mpaka nduthi. Sababu ya nini? Eti aliingia CBD na ako na kila kitu. Ukiuliza hao watu hawezi kuambia sababu. Please Mr. President, mimi naweza kuomba hivi, kama unataka 10 bila break, saidia wananchi. Kama unataka 10 bila break, angalia mama mboga. Kama unataka 10 bila break, angalia wanafunzi. Masomo unachange usiku na mchana. Deputy President anafanya 2 years unamuimpeach. Governor anafanya 2 years unamuimpeach. Senator, yani tumeshindwa na hii serikali yako Mr. President. Haijawahi kuwa hivi. Si wenyewe hadi tunashangaa. Alafu tunajiita hustler. Tunajiita bottom up. Siku hizi bottom up ilisha change ikawa up bottom. Mr. President, please. Mimi naweza kuomba hivi. Tufanye kazi venye tulikuwa tumeahidiana. Venye tuliweka agreement. Tufanye kazi hivyo hivyo. Alafu huyu kijana anatembea, achana na yeye. Huyu kijana anashikwa bure. Si tulikuwa tumeexpect labda venye walikuwa wamesema 60 days, huyu jamaa labda ako na makosa, labda ameua mtu, labda amefanya, ameiba.
Lakini saizi ni one week jamaa asharudi kwa ofisi, which means hakukuwa na makosa. Jaribu kuangalia huyu mtu amekosa nini, ndio mupeana order akuja ashikwe. Sasa siku ile tulikuwa Milimani Court, bado tunaona tu mavijana wanashikwa tu ovyo ovyo. Sasa hao pia walijiabduct wakajipeleka huko, si poa. Jaribu kupanga hao watu wako, sana sana Murkomen. Mi sioni kazi yake. Murkomen ni msetu ako tu hapo, kazi yake tu, hata sielewi yako tu. Watu wanaumia, watu wanachinjwa, watu wanauliwa, mademu wanauliwa. Nashindwa nayo Murkomen, kazi yako ni nini? Hata afadhali venye Matiang'i alikuwa hiyo time. Matiang'i alikuwa na work. Matiang'i alikuwa anacheka, fanya kazi kama Matiang'i. Na no wonder saizi unaona watu wakisikia Matiang'i wana wave. Matiang'i alikuwa mchapakazi. Matiang'i alikuwa anafanya kazi. Alikuwa akisema saizi wizara ya elimu inakuwa hivi inakuwa. Vitu nayo nayo. Tembeza kama Matiang'i venye alikuwa anatembeza hiyo time. Acha kulalisha. Murkomen unalalisha. Ha? Changamka. Wewe angalia sekta yako, acha kuangalia vitu zingine. Kama hapana, kama unaona hiyo si type yako, achana nayo. Ambia Mr. President change hii kitu. Angalia mtu mwenye anawezana na hiyo side aende. Wewe tu uko hapo, imagine watu wanaumizwa. Unapata tu mzee ameuliwa, ametupwa kwa maji. Ameuliwa, amerushwa msituni. Sasa hata muangalie hao, mnataka kuangalia tu maviongozi wenye walishutiwa, wenye walifanya nini, na hiyo ni yenu. Kwa nini msiangalie mwananchi wa chini? Na nyinyi mlisema mlijiita bottom up, mlijiita masola. Kwa nini msiangalie wale wananchi wa chini? Tukirudi pale kwa SHA, mimi nimebambika juu nimekubali SHA inafanya. Lakini si kila mtu ako na SHA, Mr. President, na si kila mtu anaweza afford kulipia SHA. Mimi naweza waambia hivi, ukikuja hapa Mama Lucy, kila kitu kimelala. Mimi nimekuwa huko juzi na nilikuwa kona mtoi. Wamama huko, walai ni shida. Wamama watatu wanalala bed moja na wako na watoto wagonjwa watatu, which means hao ni watu sita kwa bed moja. Mnajiita ni kava. Mnasema ni hospitali ya serikali, imekuwa kama private hospital. My friend, fanya hivi, changamka hata siku moja uonekane tu Mama Lucy, uone venye kunakaa. SHA inafanya yes, lakini si kila mtu, si kila mwananchi ana afford kulipia. Hata mngetoa hivi mseme mwananchi atakuwa analipiwa ngiri 3, nyinyi mwalipie ngiri 3 juu kwa mwezi ni ngiri 6. Juu by the way unapata mtu hawezi na anafaa tumie hiyo SHA. Atajua ananunua mboga, atajua ananunua unga yenyewe imepanda, atajua ananunua sukari ama analipia SHA. Mr. President, jaribu kusaidiana. Na kama ukweli utataka 10 bila break, mimi naweza kusupport kama kila kitu kitaenda sawa. Angalia masilahi ya mwananchi. Acha kulalia saidi moja. Nataka kuongea na Oscar Sudi. Oscar Sudi, for my first time kukupongeza. Ni kitu ulifanya juzi. Watu wako wamebambika sana. Sisi kama watu wa Rift Valley tunakupea pongezi sana. Hujalalisha kama Mr. Yesa. Yesa anabeba mahindi anapelekea watu wa Mount Kenya. Kwani walikuwa wamemwambia wako na njaa? Watu wanataka kitu ya kuwafaidisha. Wewe unapeleka mahindi Mlima Kenya. Mlima Kenya iko na kura, ama unafanya hivyo juu wewe huku yani huku umia. Unajua mtu mwenye angevaa umia na hiyo kitu ni Gachagua. Je, alifaitia hiyo kitu ya Mount Kenya? Wewe kwanza kwako Tharaka Nithi na Meru kulikuwa kwanza Meru kulitoka huko gavana mwenye alikuwa independent, which means hakuna kitu wewe ulitoka nayo. Wewe uko tu hapo bure. Sasa hizi ndio inafaa uchangamuka, bado unaangusha watu wa Mount Kenya. Mr. DP, changamka. Acha kulalisha. Alafu si kila kitu unaongea, jaribu hata kuongeza volume Mr. DP. We uko tu hapo hivyo unaongeanga tu pole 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 pole, hata tukuelewi uko wapi. Changamuka, kaa Riggy G, Riggy G ni furuga, Riggy G ni sumbua. Kaa hapo.